Bro, ni aje?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ndio. Vibe la watu wa Dodoma unalionaje?
Ah, huku Dodoma wanangu kabisa, watoto wa chuo, watoto wazuri nini, masela wangu, familia kabisa.
Ndio.
Wanangu wa karibu kabisa.
Hivi mara ya kwanza wakati unaingia kwenye filamu ukupata ugumu wote?
Mara kwanza sisi tulianza kuigiza kwenye nyimbo za watu, Mbagala nini, nyimbo za kina Mangwenzi hizo. Kwa hiyo ni kama tumepata experience kule.
Kuna kipande fulani ambacho ulikuwa unamlazimisha Lisa kama ufanye naye bila kutumia kinga. Ile situation ilikuwaje ile?
Nakubali baba.
Situation ilikuwaje pale wakati unamwambia kwamba bwana mimi nataka
Pale sisi tunapewa script, yani si yale sio maneno yetu.
Yes.
Tunapewa tu, lakini pia inafundisha kwamba sio kila mtu mwenye alioathirika sijui alioathirika na ukimwi, yani tusiwanyanyapae.
Okay.
Watu wamechukulia kwamba atamuua atafanya. Hamna, mbona kuna watu wanaishi na virusi alafu wanaishi na mtu ambaye hana virusi na nini na wanaishi muda mrefu.
Ulipata tuzo mzee?
Nilipata tuzo ya mwigizaji bora chaguo la Watanzania. Yeah.
Unajisikiaje?
Niko Marekani kwenye gari nimetoka zangu gym. Alafu watu wapumbavu wanasema sijui kuigiza. Alafu ninatoka gym naambiwa bro.
Niliona comment ya mama watoto pale ilikupa nguvu kiasi gani?
Familia ndio kitu ambacho mimi kinanipush kwenda mbele. Lakini maneno ya watu mimi hawezi kunirudisha nyuma wala hawezi kufanya chochote ambacho mimi nikaji downgrade.
Yeah, sure.
Kwa sababu hakuna aliyezaliwa anaweza. Mara nyingi mtu akwambia kitu hauwezi, asilimia kubwa ni kweli hauwezi. Kwa hiyo ili kubishana naye inatakiwa uangalie sehemu gani hauwezi, afu upambane naye. Bro, wanasema RJ hajui ku DJ, mimi ndio kila siku niko Marekani, niko Canada. Wanasema hajui kuigiza, juzi tu nimechukua mimi. Kwa hiyo wajifunze, wanamwambia Diamond sijui vitu gani, yani inatakiwa wajifunze kutokana na vitu ambavyo wanaviangalia. Yeah.
Niliona pia comment ya Diamond pale wakati umepokea tuzo.
Yeah.
Na unajua umekuwa ni msanii peke yako, yani star ambaye unaweza kujibu comment za mashabiki zako pale Instagram. Umekuwa tofauti sana. Hii imekaaje kwa upande wako?
Mimi mashabiki zangu ni familia yangu, ndio maana unaona hapa watoto wako wanangu hawa wote. Mashabiki ni ambao wanakufanya wewe uwepo hapa sasa hivi. Nafikiri bila mashabiki mimi ningepiga muziki huko ndani. Kwa ndio hivyo. Yeah.
Neno lolote ambalo unatamani kuambia Watanzania?
Tusikate tamaa kwa aina yoyote, yani tusikate tamaa. Sisi tufanye kazi kama tunafanya, tusifanye kazi kama ndio tunahitaji pesa, lakini tufanye tu kazi. Pesa tunahitaji ili watoto waende shule, tule nini hivyo, lakini tufanye tu. Mungu atajalia inshallah.
Shukrani brother.
Yeah, haina noma.
Poa poa.